Bismillahirrahmanirrahim. Majina anaitwa Muhammad Ali Omar, na leo tuko hapa katika siku ya Jumapili kujumuika na wenzetu Waislamu, tujumuika sehemu tofauti tofauti, ili mradi lote kufunza mpira, kuna wengine kuja kuogelea shana. Na hii ni tarbia hii nimepata kwa ustadhi wangu mimi Alustadha Muhammad Shaid Mila, ambaye madrasa yake ni Al Huraira pale. Tupokuwa vijana sana, akituhimiza na kitukua vijana wengi, tukaenda madhubaha pale kwa lengo na madhumuni pale tukutambua sababu ya kutusanya vile, ili kwa kitu kimoja kuepukana na mambo mingi mitaani, mihadarati, magrupu nini. Ndio faida sasa tunaiona sisi kama wazazi, ile usuli ambao walifuatilizia na sisi tuendeleza vile vile, tutakuja watoto wetu wachukue na wao waone vile jinsi ambavyo watu wanavyocheza mpira na kuogelea. Ndio sababu sote lengo na madhumuni ndio tuko hapa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ahbabi alkiram, ni siku nyingine njema tena na tupo katika mwezi wa Novemba na Disemba meladia. Sana sana ni kipindi cha mapumziko, wenyewe wanaiita holiday, wengine wanaiita vacation. Ni masiku ya mapumziko. Atanazuh, kupumzika ni katika asili ya kila mwanadamu, lakini faala kulli muslimin, ni jukumu la kila Muislamu kuwa makini, ni jukumu la kila Muislamu kuchukua tahadhari. Vijana wa Kiislamu wengi wanaangamia kwenye maasi na maovu kipindi hiki, sio wa kike, sio wa kiume. Ewe mzazi, chonde chonde, kuja na mwanao baharini kama hivi, wacheze mpira asubuhi. Wanatumia nguvu zao za ujana katika mazingara bora, katika matumizi yaliyo na afya. Wengi wa wazazi ni wanaugua TB, too busy, hawana muda na watoto wao. Tujumuikeni kwa ukaribu na wanetu, tuwapatieni values, tuwapatieni skills, tuwapatieni knowledge ili waweze kuvuka kipindi hiki ama msimu huu katika uvuko ulio wa kheri na ulio mzuri. Ahbabi alkiram, ni kilma kifupi ambacho nimeonelea nikitoe. Nasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni yaliyo machache na yaliyo na yenye kufikisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.